Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo hatuna budi kutanguliza Waislamu ni wasia, wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe ni wenye kusikia na kutii ndugu zangu, tuwe ni wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni juu letu kusikia na kutii. Ladhatu sujud, unwani ya kisomo chetu ndugu zangu ni ladha, utamu, uhondo unaopatikana katika kusujudu, sijida hii ambayo tunayosujudu. Fala ilaha illa Allah. As-sujudu ibadallah huwa intirahu liljabbari jalla jalalu, Kusujudu ndugu zangu Waislamu ni kujitupa kwa kukubali kudhalilika mbele ya Allah tabaraka wa taala, mwenye uwezo kuliko wote. Watadhallulu lilqahar, na kukubali kudhalilika mbele ya mteza nguvu Allah tabaraka wa taala. Fasujudu ibadallah ghayatu atawadih fi lubudiyyati lillahi tabaraka wa taala. Kusujudu ukaweka uso wako chini ndio kilele, ndugu zangu Waislamu, cha mja kukubali na kukiri al-ubudiyya, kwamba yeye ni mja na ni mtumwa, esclave wa Allah tabaraka wa taala. Unaporomoka chini unasujudu. Fasujudu ibadallah aqsa darajati al-ubudiyya wa ajallu madhahiri at-tadhalluli wa asdaqu dalaili al-id'an wa a'dhabu manadhiri al-khushu' wa afdalu athwabi al-iftiqar. Kusujudu waja Allah ndiye daraja ya kukiri uja, daraja ya hali ya juu, na mtu kukiri na daraja ya juu kabisa kudhalilika mbele ya Allah, na ukweli wa mja kunyenyekea na kukubali kutii mbele ya Allah. Na ndio jambo ambalo ndugu zangu, mandhari iliyokuwa nzuri, Allahu akbar, unamwona mja kichwa, uso wake, pua lake liko chini. Hata watu ambao sio dini ya Kiislamu wakipita, wakimwona mtu wanashangaa. Unamwona mtu yuko mspidi anapunguza mwendo, anaelewa ya kwamba kuna kitu kinafanyika pale. Mandhari ya Muislamu kusujudu, waja wa Allah, na kusujudu ndiye mja kukubali akawa amevaa nguo ya kukiri kwamba yeye ni muhitaji mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fasujudu ibadallah, kusujudu waja wa Allah, raudatun khassatun, ni bustani la kipekee. Naam, waja wa Allah, idha dakhalaha alqalbu la yakhruju minha abadan, nafsi ya mja ikiingia katika bustani hilo, ukweli wa kuingia, maana kuna wale wanaweza kaingia mwili, lakini nafsi ikiingia katika bustani la kusujudu hawezi akakubali kulitoka milele. Ndugu zangu Waislamu, la yakhruju minha abadan fafiha min ladhati linshirah, kwa kuwa ndani yake mnapatikana ule utamu wa ukunjufu wa moyo. Ndugu zangu Waislamu, ma la yusaf, starehe na utamu ambao hauwezi ukatoa sifa ukawa ni mwenye kupatia. Jaa inda al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala bisanadin sahih. Al-Imam al-Baihaqi katupokelea athar ya maneno ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama Abu Dardai radhiyallahu an, alikuwa akiitazama dunia anayasema haya maneno sahaba mtukufu, laula thalathun ma ahbabtu albaqaa fi dunya, wallahi kama isingekuwa mambo matatu mimi nisingependa kubaki duniani. Yangelikosekana haya matatu, siningekuwa na hamu mimi ya kubaki duniani, lakini kinachonipa moyo na hamu ya mimi kubaki duniani mambo matatu. Mambo gani, watu wa Allah? Fa subhanallah, akasema jambo la kwanza, saatu dham'a'u fil hawajir, yani siyamu fi shiddati lharri, ingalao mtu kuipata saa moja tu ya kujiziwia akafanya saumu akabaki amejifunga kila kitu, anabaki ni yeye na Allah, halafu ikawa ni katika zile siku za joto kali, ibada ya saumu ambayo tumeimaliza na bado inaendelea, ndugu zangu Waislamu, hilo Lilimfanya Abu Dardai awe na hamu ya kubaki duniani, anajiziwia kila kitu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ambalo lilimpa hamu Abu Darda ya kubaki duniani, asujudu fi jawfi laili, kusujudu, kupata ile mida occasion zile zisizokuwa za kawaida, exceptionnel, za kumsujudia Allah katika mausiku, usiku wa manane, anaporomoka chini. Wakati huyo watu wamegawanyika sifa mbili, kundi mbili, ambao wako macho wamefanana na mizoga, watu kama vile maiti wamelala, ambao wako macho wamefanana na minyama, hawajui malengo, ima kwenye mipira, ima kwenye ligala, ima amekaa tu mtu yuko na chati, hajielewi wala hajitambui. Na wale ambao wamelala wanakuwa wamefanana na mzoga, amelala amepitiliza kabisa. Muda wa kusujudu ulimpa hamu Abu Darda ya kubaki duniani. Na jambo la tatu ndugu zangu lilimpa hamu, akasema mujalasatu aqwamin ay asdiqai salihin, kupata fursa ya kukaa na waja wema kwenye vikao vya kheri, anatajwa Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kusujudu ndugu zangu Waislamu kuna ladha yake, na ndiyo maana tazama sahaba mtukufu Ar-Rabia radhiyallahu anhu, ambaye baada ya kuslim alijilazimisha kumhudumia mtume. Na kawaida ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu ukimtendea wema lazima na yeye atakupa badala ya ule wema. Sasa alivyoona kijana mdogo ambaye hana uwezo wowote, maisha yake ni mazito, hana hata familia, hana nyumba, anaishi tu hewani, lakini amejitoa muhanga kumhudumia mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwita akamwambia, salli ya Rabia, Rabia, omba unachokitaka. Kama kwamba anamwambia nayaona maisha yako ni magumu, naona hali yako ni nzito, omba unachokitaka. Kijana kakaa kimya, alivyoinuka alitoa jibu la maajabu, akamwambia fa inni atamanna murafaqataka fil janna, ombi langu ya Rasulullah, niombee kwa Allah niwe rafiki yako katika pepo. Hajakumbuka majumba, hajakumbuka wake, hajakumbuka starehe yote ya dunia, pamoja na kuwa hana chochote, lakini fikra ziko mbali, fikra za hali ya juu. Naomba niombee kwa Allah niwe rafiki yako peponi. Fasakata nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ai ijaban, yani mtume kakaa kimya, anamshangaa huu kijana maombi anayotanguliza. Mtume akamuuliza, awa ghaira dhalika ya Rabia, kwani hauna basi kingine utaongeza? Kijana akamwambia, huwa dhaka ya Rasulullah, maombi yangu ni hayo hayo. Hapa ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akatuonyesha uzito wa kisomo chetu, akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kijana, maombi yako sio ya kawaida, nisaidie na wewe kwa kusujudu sana, kwa kusujudu, kwa kusali mara kwa mara, uso unauweka chini. Hilo ndio litakupa fursa, litakupa nguvu ya wewe kuingia katika pepo na kuipata hiyo fursa ya wewe kuwa ni rafiki yangu ndani ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, hiyo si ibada ya kawaida, na ndiyo maana unaona wengi leo Ibilisi anapigana kufa na kupona awanyang'anye hili jambo, maana anajua akimnyang'anya Muislamu ibada hiyo, akawa Muislamu amekataa kusujudu, anaonyesha kiburi mbele ya Allah, mambo yake yamekwisha, yamekwisha kabisa. Atakayoyafanya yote mbele ya Allah hayatomsaidia chochote. Cha kwanza kitachohesabiwa mbele ya Allah siku ya Kiyama ni swala, na swala siri yake imebebwa na sujud, ibada hii ya kusujudu waja wa Allah. Innahu sujud, hiyo ndio ibada ndugu zangu Waislamu. Fafihi liqaun min naw'in khaswa, wallahi ni mkutano wa kipekee kabisa. La yahduru ahadun, yani katika huyo mkutano unapokuwa wewe uko unafanya mkutano, katika mkutano hakuna kiumbe anayehudhuria.
Kwa nini ndugu zangu? Fahuwa baina alabdi warabbi, ni baina ya mja na Allah. Wewe mwenyewe kwenye sijida, hakuna cha mama wala baba, hakuna cha mke, hakuna yeyote anayeweza akaingia. Halafu haitoshi, liqaun shaffafun baidun ani dunya, ni kikao ndugu zangu ambacho kina uzito wa kipekee, kikao cha kukiri udhalili mbele ya Allah. Halafu mja amejipinda, dunia yote ameitupa nyuma ya mgongo. Takhtalitu fihi dumuu bidawat, ni kikao ndugu zangu, wewe unaongea na Allah, kimeyakusanya mambo mawili kwa pamoja. Allahu akbar! Addumu, machozi yanaporomoka kwenye sijida. Unajua ndugu zangu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah aliyasema maneno mazito, akasema ukimwona Muislamu hajaonja ladha ya imani yake hapa duniani, itamuona vigumu kuingia katika pepo. Yani mtu miaka umesali hujaonja utamu wa swala, lakini waja ambao walishaonja hilo jambo wanaelewa. Ndugu zangu, ni inakukusanyia machozi yanashindikizwa na dua, inakukusanyia mazungumzo, unanong'ona, unaongea na Allah, uko kwenye sijida. Ni sehemu nzito sana ndugu zangu Waislamu. Hapo umepambika kwa kumsifu Allah, una hofu na unataraji mazuri kwa Allah, wasurur walbuka, wakati mwingine furaha inakuingia kujiona umesujudu, na wakati mwingine hofu inaingia, machozi yanaingia ukikumbuka madhambi yako. Na ndiye maana ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala alivyozungumza katika surati Maryam, akakitaja kikosi cha waaminifu, kikosi cha manabii. Sikiliza sifa yao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alayhim ayatu rahman madha yafalun kharru sujadan wa bukiya. Aya hii ndugu zangu Waislamu itabidi na leo hii sunna tuihuishi watukufu Waislamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja kwenye mimbar akaisoma aya ya kusujudu, akaporomoka kutoka kwenye mimbar, akaporomoka chini akasujudu. Na sisi leo ndugu zangu tuchukue hii sunna, ingalau ndio mara ya kwanza katika maisha yetu. Haya jamani, naam ndugu zangu Waislamu, kauli ya Allah tabaraka wa taala, maneno mazito Allah jalla fi'ula anatupa sifa za wale waja wema waliomjua yeye Allah tabaraka wa taala. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, hao ndio wale ambao Allah aliyowaneemesha, minan nabiyina, miongoni mwa manabii, min dhurriyati Adama, katika kizazi cha Adam alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, wa mimma hamalna ma'a Nuh, na wale ambao tuliowabeba pamoja na mtume Nuhu katika safina. Sio hao tu, wa min dhurriyati Ibrahim, na katika kizazi cha Ibrahim, wa Israil, na katika kizazi cha Yakob ambaye ndio Israil, wa mimman hadaina wajtabaina, na katika wale ambao tuliowaongoza na tukawachagua. Sifa yao ilikuwa ni aje? Idha tutla alaihim ayatu rahman, wanaposomewa aya za mwingi wa huruma, Kharru sujada, huporomoka chini wakasujudu, wabukia, na huku machozi yanawateremka. Na ndio maana tunawakumbusha ndugu zangu Waislamu, hata ukiwa unaumwa, wallahi ukishindwa kusali umesimama, lakini piganisha uso wako uweke chini, usijinyime hii ladha ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Sikiliza ndugu zangu Waislamu, wallahi bali alkaun, hili jambo hili la kusujudu sio kwetu si binadamu, bali ulimwengu mzima. Na ndio kitanishangaza kwako wewe tariku swala ambao unakataa kumsujudia Allah, utashangaa wallahi. Alkaunu kullu, ulimwengu mzima na vilivyomo unamsujudia Allah tabaraka wa taala. Utashangaa tangu uwe imeingia katika viumbe vya Allah. Usishangai wallahi. Na ndio maana tariku swala hatakuwa na hoja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Leo baada ya Ramadhan, jumuul masajid, unaona misikiti inadondoa machozi, Waislamu wako hapa hapa wamejaa kwenye mpira, wamejaa vijana, wamejaa msikitini, hawaonekani, wanakimbia ibada kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Allah anatangaza katika surati Al-Hajj aya 18. Sikilize hii aya uifuate vizuri ndugu yangu Muislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard wash-shams wal qamar wan nujum wal jibal wash-shajar wad-dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-adhab. Allah alitutangaza ndugu zangu Waislamu, ana istifahamu ya kumwamsha kila Muislamu. Alam tara anna Allah, hivi muone ya kwamba Allah yasjudu lahu, vinamsujudia yeye, man fi samawati, viumbe wote wa mbinguni, wa man fil ardhi, na viumbe wa ardhini, isipokuwa wewe tariku swala, wewe ndio umejitoa. Viumbe wa mbinguni waporomoka wanasujudu, kina Jibril, Mikail, Israfil na kikosi chote wanasujudu. Ulimwenguni hata sisimizi, samaki baharini, hata miti inaporomoka inasujudu. Wewe tariku swala, wewe ndio umeacha tu, umejitoa, unajitoa katika ulimwengu, utaishije ndugu yangu Muislamu? Kwani hamuoni ya kwamba vinamsujudia Allah viumbe vyote vya mbinguni kadhalika na vya ardhini? Allah akataja washamsu, vile vikubwa, tizama jua linamsujudia Allah, walqamar, na mwezi unasujudu, wanujumu, nyota zinasujudu, waljibal, na milima inasujudu, washajar, na miti inasujudu, wadawaba, hata minyama na nguruwe ikiwemo. Lakini wewe tariku swala umejitoa wewe tariku, wanatoa adhana, wanakutangazia slogan Islamic, Allahu Akbar, Allah ndiye mkubwa, wa ghairuhu asghar, viliobaki viko chini. Unapita wima hapa, eti kuna mechi kali leo. Tariku swala, unajinyima ladha ya kumsujudia Allah. Wako vingine viumbe wanaomsujudia Allah. Allah alipofika kwenye binadamu akasema lugha isiyo ya kawaida, wa kathirun minan nas, ni kweli, na wengi miongoni mwa watu wako wenye kusujudu. Hii miongoni bi maana Allah akabagua kwamba miongoni mwetu si binadamu, wako wale wana roho ngumu. Ramadhani imeisha, haonekani msikitini, amekimbia nyumba ya Allah, hataki kumsujudia Allah. Na wenye kusali anakuja leo leo baada ya Eid, leo Ijumaa ndio anaingia msikitini. Watukufu Waislamu, Allah akasema wakathirun haqa alaihi aladhab, na katika binadamu wengi wao wanastahili kwa adhabu iliyokuwa kali. Fata hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, umsikilize anatuambia, jaa rajulun faqala ya Rasul Allah, Alikuja mtu kwa mtume wetu Muhammad akasema, ewe mtume wa Allah, inni raaituni laila wa ana naim, mimi nimejiona usiku hadi ya kuwa nimelala, yani katika ndoto, kaanni usalli khalfa shajara, kama kwamba niko na sala. Ndio ndoto za wenzetu hizo. Wewe umelala usiku unasema filamu za vizombi, umesema filamu sijui za action, umesema filamu sijui za mapenzi, unataka uote ndoto gani? Unakuja kumsumbua shehe wangu Sheikh Jafar akusomee, kumbe maskini wewe mwenyewe ndio umejivuruga akilini. Sahaba analala anaota yuko na swali, anamuelezea nabii wa Allah mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nimesali nyuma ya mti, fasajadtu, sasa nikafika nafasi ya kusujudu, nikasujudu. Kilichomshtua sahaba anamwambia Mtume, fasajadati shajaratu lisujudi, mimi baada ya kusujudu ule mti ambao ulikuwa mbele yangu nikauona na wenyewe unaporomoka, unainama, unasujudu, mti unasujudu, tariku swala, wewe umekataa kumsujudia Allah. Usiondoke katika hii dunia, hautakutana na Allah kwa usalama. Wewe tariku swala, hautakutana na Allah kwa usalama. Sahaba anasema nikasujudu na mti ukasujudu kwa ile sijida yangu. Cha pili kilichomshtua ndugu zangu Waislamu, anasema fasamituha wa hiya taqul, nikasikia ule mti unaanza kuzungumza kwenye sijida, unasema Allahumma aktub li biha indaka ajra, Allah, kwa hii sijida nakuomba uniandikie ujira, wadaa anni biha wizra, kwa hii sijida Allah nakuomba uniondolee mazito, waj'alha li indaka dhukhra, na nakuomba kwa hii sijida niwekee akiba njema itanisaidia siku nitakuwa katika matatizo huko mbele. Wataqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud, na unipokelee ibada yangu hii Allah kama ulivyompokelea mja wako Daud. Mti unaporomosha dua kwenye sijida, unainama, unakiri udhalili mbele ya Allah, isipokuwa wewe tariku swala, wewe tariku swala, wewe tariku swala, umejitoa, unamuonyesha Allah kibri, uso wako hauwezi ukauweka chini. Akiamua ugeuza na ugeuza Allah, lakini hana haraka Allah. Wa umli lahum inna kaidi matin, anakupa kamba. Vitimbi vya Allah ni vizito ndugu zangu Waislamu. Sahaba alipomaliza kumuelezea hivyo mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mpokezi wa hadithi Abdullah ibn Abbas anatuambia hiyo siku, faqaraa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama sajadata ay aya fiha sujudu tilawa. Hiyo siku katika swala mtume akasoma aya ndani yake pana kusujudu sijida ile ya kisomo, kaisoma hiyo hiyo siku mtume kaisoma hiyo aya. Wa huwa yaqul, Ibn Abbas anasema thumma sajada, mtume aliposoma ile aya ya kusujudu akaporomoka akasujudu. Anasema fasamituhu wa huwa yaqul, nikamsikia mtume yuko anaomba dua mithla ma akhbarahu rajul an qawli shajara, nikasikia mtume yuko anasoma dua kama ile yule jamaa alisema iliyoombwa na ule mti. Mtume akaikariri ile dua, Allah, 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 nipokelee hii ibada yangu, nipe ujira, niondolee mazito. Allah, nakuomba uniwekee iwe ni akiba nzuri na unipokelee kama ulivyompokelea nabii wako Daud. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafunzo ambayo tunayapata sisi, yatuweki somo watukufu Waislamu, yatuweki somo ndugu zangu Waislamu. Mti ikiwa una sujudu, viumbe vyote vina sujudu, kwa nini wewe ujiweke pembeni ndugu yangu Muislamu? Ama utastahi, hausikii huzuni? Hausikii huzuni? Allah anatangaza ya kwamba viumbe vyote vina sujudu na kina nguruwe zina sujudu, lakini wewe tariku swala, wewe roho ngumu, unapinga amri ya Allah, hutaki kuweka uso wako chini. Allah alipokuwa akizungumzia watu wasiosali, wasiokubali kusujudu, alikuwa anatumia istifhamu za nguvu, maulizo ya hali ya juu. Msikilize Allah anavyosema, anatoa ulizo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, fama lahum la yu'minun. Allahu akbar! Fama lahum la yu'minun, wana nini hao? Mbona hawaamini? Wana nini? Mbona imani wamejiweka pembeni? Wana nini kwenye uwanja wa imani wamejiweka pembeni? Sikiliza majibu yaliyokuja.
Wa idha quria alaihimul qur'ani la yasjudun, wanaposomewa maneno ya Allah hawasujudu, wanapokumbushwa maneno ya Allah hawanyenyekei. Matariku swala, ole wako wewe, usiondoke katika hii ardhi, kuna mazito yanakusubiri huko, mazito wallahi yanakusubiri siku ya Kiyama. Aqida yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf. Allah imekuja katika hadithi, muda umeniacha. Allah atadhihirisha muunde wake. Nikisema muunde usijichanganye ukajisema na wewe haufanani na muunde wa chochote kile, unakwenda sawa na cheo chake na heshima yake. Allah atadhihirisha muunde wake siku ya Kiyama. Hapo litatolewa tangazo sasa. Allah anasemaje ndani ya Qur'ani? Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Suratul Qalam. Siku ya Kiyama kwenye uwanja wa uadilifu, tariku swala utaaibika, mambo yako yatakuwa wazi. Waliosali kwa ajili ya Ramadhan wataonekana hiyo siku. Allah anasema siku ambayo Allah atadhihirisha muundo wake, alafu wayudauna ila sujud, wataitwa sawaja, waja msujudie Allah sijida ya ukweli hiyo siku kwenye uwanja wa hisabu. Ya Allah, Allahumma sallim sallim, Allah tusalimishe hiyo siku. Wataitwa binadamu, fala yastati'un, wataitwa ndio sujudu, waliosujudu sijida za ukweli wataporomoka chini, mgongo unakubali. Allah tujalie miongoni mwa hao. Na waliosujudu kwa ajili ya Ramadhan, Ramadhan imeondoka wakaondoka. Walio wanasujudu siku za Ijumaa, siku zingine hawaonekani, wanasujudu wanavyotaka. Programu ya swala wamejipangia wao, sio ile ambayo Allah kawapangia. Wanachanga swala za mchana zinasaliwa usiku, za usiku zinasaliwa mchana, anachanga swala zisizochangika. Siku ya Kiyama, wayudauna ila sujud, wataitwa sawa, njoni poromokeni msujudu. Wacha Mungu wataporomoka, wengine fala yastati'una. Mtu anainama mgongo unakataa beton, anainama mgongo unakataa mbao, anainama mgongo unakataa chuma. Mtu anashangaa kwa nini? Ndugu zangu, hawa Allah anatuambia khashiatan absaruhum tarhaquhum dhilla, macho yao yatawagotoka, macho yatawatoka, yamefunikwa na uoga na udhalili umewafunika. Kwa nini hiyo hali imewatokea? Wakad kanu yudauna ila sujud, wangaliki duniani walikuwa wanaitwa waje kusali, walikuwa wanaitwa waje kusali, waadhini maskini. Unajua ndugu zangu, kuna mambo yanatia huzuni, yaani sisi kumuitika Allah mpaka tuitwe, kumuitika Allah mpaka tuitwe. Kwa nini uje bila kuitwa? Lakini Allah kwa huruma wake ametupangia masaa, anatuwekea na mtu wa kutuita, hayya ala sala. Wallahi, mtu yuko kwenye ligala, yuko kwenye ludo, yuko kwenye nini, yuko kwenye mpira, inaingia huku inatokea huku, tariku swala. Wewe ndugu yangu, hiyo siku Allah anasema waqad kanu yudauna ila sujud wa hum salimun, walikuwa wanaitwa duniani kusujudu bado wako wazima, walikataa. Kwa hivyo siku ya Kiyama Allah hatawapa fursa ya kusujudu. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika ndugu zetu Muislamu anaishi Australia, amemchukua mke wake na watoto, wakaenda kutembea kwenye mbuga la wanyama, kwenye park, wameenda kuzunguka, wanatazama wanyama. Wakati wa swala ukafika, wametoka nyumbani wametawadha, na ndio sifa ya waaminifu waja wa Allah, wanatembea na silaha. Ukitoka nyumbani toka na udhu, ni faida yako wewe. Wakatandika msala kwenye majani, wakaanza kupiga rakaa pale, wanainama wanainuka. Walipoporomoka kwenye sijida, alikuwa jamaa mmoja mzungu huko pembezoni, akashtuka, akaja akaikaa pembeni, akasubiri mpaka wamemaliza, akaja akawauliza, hii harakati mnafanya kuweka kichwa chini ni nini?
Wakaambia sisi ni Waislamu, tukitaka kumwabudu muumba wetu tunachukua kiungo ambacho tunakipenda kuliko viungo vyote. Tukiamka asubuhi tunaanza kuosha uso, tunakiwekaga chini kwa ajili ya Allah. Mzungu machozi akamteremka, akasema hivi, maisha yangu kila siku, sio Muislamu, maishani mwangu kila siku jambo likiniwea lizito, jambo likiniwea ligumu, huwa unaporomokaga chini na sujudu, na hisi kweli niko na yule ambaye nayemuomba na napataga majibu yaliyokuwa mazuri. Kumbe sikuwa najua kama haya mafundisho ni sahihi kabisa. Akawaambia nipelekeni kwenye markazi, akaenda akatoa shahada. Sikiliza ndugu zangu Waislamu, acha faida za kiimani, acha faida za akhera. Wewe ambao labda hali imekuwa ni nzito, kazi imekosekana, maisha yamekuwa ni magumu, unasumbuliwa na maradhi, madeni yamekukabili, mme na mke ndani ya nyumba na watoto hawaelewani, kazi haziendi vizuri, masomo yanakuvuruga, shida aina hizi na zile, yote hayo yakikujia, dawa yake utashangaa wallahi. Sikiliza Qur'ani, tuna kitabu waja wa Allah, dawa yake moja, shida zako zote usihangaiki. Allah anasemaje? Anamwambia Nabii Muhammad, kalla la tuti'uhu wasjud waqtaribe, achana na hao watu, usimtii huyo Firauni wa umma wako Abu Jahl, usendi kwa wafumu, usendi kwa wale wanaojiita ni wataalam, usendi kwa wale wanaojiita ni mashekhe lakini ni wafumu wapiga ramli, usendi huko. Wasjud, wasujudu tu, waqtarib, utakuwa umenisogelea, naambie shida zako kwenye sijida. Wasjud waqtarib, ukisujudu, hadithi ya Mtume inasema fasi ambayo mja yuko karibu ya muumba wake wakati amesujudu. Waja wa Allah, ladhatu sujud, matariku swala wanajinyima maraha. Ndugu zangu, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Muda ndugu zangu Waislamu hauniruhusu kuendelea hapa. Tunabudi ndugu zangu Waislamu kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuamrisha muumba wa mbingu na ardhi alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minas sajidin, Allahumma ij'alna minas sajidin, Allahumma ij'alna minas sajidin bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.